Aha, sawa, tuko tena pamoja leo. Hii ni Swa ABC Swahili. Tunafurahi sana kuona kama ulikuwa unachunga tena video hii ya mupya ambayo ni kwa ajili ya kuweza kufundisha wale ambao wanajua kusema Kiswahili lakini wana matatizo ya kusoma, kuwafundisha kuweza kujua kusoma na kuandika Kiswahili. Wewe ambaye umejua kusoma Kiswahili, ambao uko na tafuta hizi mavideo ili kusaidia wengine, uko unafanya mambo ya maana sana kabisa, na ile ndio muradi yetu, kusaidia watu wengi sana iwezekanao kuweza kutoka katika matatizo ile ya kutokujua kusoma na kuandika Kiswahili. Hivi sasa wewe mwenyewe uko unajifunza, inaomba unajikaza kuwa na bidii sana kuitafuta hizi mavideo kila siku, kila juma, ili uweze kufanya maendeleo haraka sana, mu miezi 2 ufikie kujua kusoma na kuandika vizuri Kiswahili. Leo tuko kwenye kuwa somo ya mupya. Somo yetu ya mupya itazungumzia herufi ile unaiona pale. Hii herufi inaitwa herufi T. Herufi T ni vile inaitwa. Inaweza andikwa hivi herufi T ndogo, inaweza andikwa pia hivi herufi T ndogo, au inaweza andikwa vile herufi T kubwa. Ile ni herufi T kubwa na hii ni herufi T ndogo na hii pia ni herufi T ndogo. T ndogo, T ndogo, T kubwa. Sawa. Sasa ikiwa wewe unajifunza kuandika, ujizoeze sasa. Pima kuandika hii T ndogo uiandike mara 10. Hii ya hii namna T ndogo vile andika mara 10. Kisha andika pia hii T ya hivi mara 10, nayo andika mara 10. Kisha andika pia T ile mara 10, sababu unapasha kujua kuandika namna zote zile tatu za T. Juu ukiona wakati uko nasoma hii wala hii, usianze jiuliza ni nini hii na hii, yote ni kitu moja. Sasa simamisha video, ujizoeze kwanza kuandika ile T, kisha tunaendelea na somo yetu. Simamisha video tafadhali. Okay, sawa. Asante sana kwa kuwa umekwisha kujizoeza kuandika ile T. Sasa tuone sasa gisi tunaweza kuwa tunatosha sauti za ile T. Hii T ikiwa inaungwa pamoja na A inakuya ta. Ikiwa unaiona pamoja na E inakuya te. Ikiwa unaiona pamoja na I inakuya ti. Ikiwa unaiona pamoja na O inakuya to. Na ikiwa unaiona pamoja na U inakuya tu. Maana yake ta, te, ti, to, tu. Ta, te, ti, to, tu. Pima nawe kurudilia, twende pamoja. Ta, te, ti, to, tu. Tena simamisha video, kisha andika hii ta mara 10, andika te mara 10, andika ti mara 10, andika to mara 10, andika tu mara 10. Simamisha video. Wakati utamaliza kuandika tena, njoo ukanyake kwenye video kusudi iweze kuendelea na tuendelee na sehemu ya kufuata ya somo. Asante. Okay, asante sana kujizoeza kuandika ta, te, ti, to, tu. Sasa tunaenda sasa namna gani sasa hii herufi inaweza kuleta maneno. Unaona hapa unaweza soma namna gani? Ta, ta. Okay, ni ta na a mbili. Ta. Na hapa tunaweza soma nini? Tai. Hapana tai, tai. Hapa tunaweza soma nini? Ti, to. Tito. Hapa tunasoma Tito. Na hapa tunaweza soma nini? Tema, tema. Hii ma ikiwa uikumbuke, kuko video nyisha zungumzia hii herufi. Kama ni mara yako ya kwanza kuona video hizi za kufundisha kusoma na kuandika na unaona ile herufi hauijue, tafuta video yenyewe inasemea ile kwenye kuwa hii chaîne yetu ya YouTube. Sasa tunaenda mfano wengine hapa, utasoma tua kidogo utajuta. Tua, hapana tu a, tua kidogo utajuta.
Hizi herufi zote tulishazisoma. Hii D tulishasoma, G tulishasoma, J tulishasoma, J tulishasoma na hii T tunaisoma leo. Tua kidogo utajuta. Mfano ingine, koti inaruka tena leo. Koti inaruka tena leo. Mfano ingine, tafuta tala na utie toni. Tafuta tala na utie toni. Kisha tena tuko na mifano ingine, mate, moto, teua, hapana teua, teua na hatajua. Hatajua, hapana atajua, hatajua. Tushasoma hii herufi he. Ikiwa ni mara yako ya kwanza uione, tafuta video ambayo inazungumzia hii herufi. Na hii herufi yenye iko hapa, ikiwa ni mara yako ya kwanza kuiona, tafuta video yenye inazungumzia herufi mshene yetu. Kama biko nakupatia hizi mavideo, lomba kwa yule ambaye iko nakupatia. Ni kusema tunajifunza leo herufi ya mupya, herufi T, na njoo hii T, tena njoo ile T, na njoo hii T. Sasa tena A inakuya ta, tena E inakuya te, tena I inakuya ti, tena O inakuya to, tena U inakuya tu. Sasa mifano: taa, tai, Tito, tema. Tua kidogo utajuta. Koti inaruka tena leo. Tafuta tala na utie toni. Mate, moto, teua, hata jua. Aksanti sana, urudilie hii video mara mingi, na herufi ambayo utaona hauijue kama ni ya wapi, ni kusema kuko video yenyewe hauiangalia, tafuta ile video kusudi hii maneno yote yenye iko pale ujue kusoma mzuri. Rudilia video mara mingi uelewe herufi T na namna gani inaungwa na maneno mengine. Tunakufurahia sana pale. Sasa unishajua kuandika mambo ya mingi sana. Endelea kutafuta mavideo za mpya kwenye kuwa hii chaîne yetu Swa ABC Swahili. Asante sana na wewe ambao unasaidia wengine, endelea kuwapatia mavideo hii na usisahau kuweza kujiabonner. Asante sana. Herufi T ambayo tunajifunza leo, na waza mwanafunzi hautashindwa tena ukiwa unaiona ile herufi T ndani ya maneno. Na hizi herufi zingine zote tulishajifunza hazo, herufi D, herufi G, herufi J, herufi R, yote tulishajifunza, na pia tulishajifunza herufi L. Ile yote iko na mavideo zake. Ikiwa huyaiona, tafuta video ambayo inazungumzia ile usomaji wa zile maherufi. Asante, tukutane tena kwenye kuwa video ya mupya.